Msemaje handsome?
Hii hiyo sio bahati. Nipe jezi kabisa.
Hizi ya nini?
Sipo kwenye begi umesema.
Ah, wewe umepata bahati.
Kwanza
Umeona hapo
Nani kali hapa? Kama vile nakshi zinaendana.
casual. Casual.
anatafuta pa kuponea. Eti umekuja na jezi hapo.
Hii sio jezi kwanza. Alafu hii sio jezi, hii ni casual. Nguo ya kuvaa ukiwa unasafiri, umepumzika na bibie, unakula uzi kama huu umetulia. Gusa material kwanza.
Kinachowastiri hawa, kinachomstiri Halidi leo mpaka unaona amevaa hivi. Kwanza alijua kuna media. Na hii aliovaa Halidi anaivaa pia CEO wake. Yaani hii wanapokezana kwa sababu mimi najua bahati mbaya tu hazina namba kama za wachezaji.
Du.
Ingekuwa na namba ingemuumbua, lakini hii aliyoivaa Halidi siku kimuona amevaa bosi wake. Bosi wako CEO. Ukimuona ameivaa siku CEO, mwambie Halidi, popote ulipo, piga hata video call. Nionyeshe ile casual yako ambayo ulivaa siku ile. Hana, kwa sababu ana share na CEO wake.
Umeona hii hawa wadhamini ina hawa wana produce hizi casual zimekuja si 500 sijui.
Acha
Yaani tunataka tutengeneze mazingira ya waandishi wa habari. Mkiwa mnakuja kwenye mechi zetu, muwe mnavaa hizi casual za KMC ili mkija hapa mlangoni msipate shida. Kwanza yote kwa yote, karibu sana KMC Complex.
Asante sana. Hii ilikuwa kwa kabla hujaenda mbali, hii ina nikajua umepaka ina.
Karibu KMC Complex. Hili ni eneo ambao vijana wa Kinondoni kwa michezo takriban 18 ya ligi pamoja na FA tutakuwa hapa.
Yeah.
Najua nyie hamna kiwanja, mtakuwa mnakuja kuja sana.
Hongereni, hongereni. Kusema ukweli, sisi si mara ya kwanza tunakuja kutumia Azam Complex, lakini kila tunavyokuja, mimi kila tunavyokuja nazidi kuona uzuri wa Azam Complex. Kusema kweli walipa
Hii ni Azam Complex, umechanganyikiwa? Ushaanza kuchanganyikiwa.
Azam Complex iko wapi tena?
Umeanza kuchanganyikiwa.
Ah, subiri, subiri.
Umeanza kuchanganyikiwa.
Ila ameifananisha.
Haifanani huu uwanja ufanani na uwanja wowote. Huu ni KMC Complex.
Lakini hamna taa.
Kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wakijue.
yani bora hata umesema. Bora hata umesema ndugu yangu.
Tangia nchi hii imepata uhuru mwaka 1961 nchi imekuwa huru, na 1964 tulifanya muungano na ndugu zetu wa Zanzibar tukatengeneza Tanzania. Tangia ili taifa limeanza kuitwa Tanzania, mchezo wa ligi kuu haujawahi kuchezwa katika wilaya ya Kinondoni. Unakubaliana na mimi? Lakini juzi historia imeandikwa. Historia imeandikwa ndani ya wilaya ya Kinondoni ambayo bosi wetu mkurugenzi Bi Hanifa, Meya Songolo Mnyonge na madiwani wote kwa jitihada zao walihakikisha uwanja unakamilika na historia imewekwa juzi. Simba Sport wamecheza mchezo wao wa kwanza hapa katika dimba la KMC Complex, na sisi KMC watoto wa kwanza wa baba ambaye ni manispaa ya Kinondoni, warisi wa kwanza wa huu uwanja, tutakuwa na michezo yetu yote hapa.
Wa Simba wao nao wameingia kwenye historia ya KMC.
Wameingia kwenye historia
Wataongea.
wajue wameingia kwenye historia ya kucheza mchezo wa kwanza katika wilaya ya Kinondoni. Wanaweza kuwa wanacheza michezo ya kirafiki kule kwa Bunju kwa sababu kule bado ni Kinondoni, lakini kucheza mchezo rasmi wa ligi kuu hapa KMC Complex, the home of KMC FC.
Leo mtoto wenu pia alivyofunga goli alifanya hivi kwamba hapa pia ni nyumbani kwao.
Hata Simba walimnunua kutokea Kinondoni, hawakumnunua kutokea Mbagala. Kwani yule kijana semee kupita Kagera sijui akaenda
Azam amecheza, Yanga amecheza.
Mbagala, akaenda Singida. Yanga hajacheza.
Hawezi kucheza Yanga?
Hajawahi kucheza Yanga.
Hawezi.
Hajawahi.
Hajui kucheza Yanga?
Singida akacheza, Mwadui hajawahi kucheza Yanga.
Ah bana, hawezi kucheza Yanga.
Lakini juzi amefunga hapa, amesema hapa Kinondoni ni kwetu, na anakaa Kinondoni yule.
Anakaa Kinondoni. Kumbe ni mwana Kinondoni.
Ah, mtoto wa Kinondoni. Yule ni mwana Kinondoni kabisa.
Na unamkaribisha swaiba yako Masanza, sio kaenda wapi huyu baba huyu?
Masanza, moja ya watu ambao wana mashaka wakiwa mjini ni Masanza. Muda wote anaogopa kuibiwa. Unajua mtu akiwa Dar es Salaam muda wote rahisi kwamba watu wanataka kumpola. Lakini huku mjini kumetulia, Kinondoni hakuna wezi, Kinondoni ni salama, Kinondoni ni safi kabisa.
Kuna ubabaifu wowote Kinondoni?
Hakuna aina yoyote ya ubabaifu. Yaani Kinondoni mambo yamenyoka. Mwambeni Masanza akiwa hapa awe huru, asihangaike kuficha simu zake. Yeye achati tu muda wote, hakuna mtu wa kumpola simu zake.
Sio kama Singida.
Huko kwao sijui. Mimi je, Singida sijai kukaa kabisa.
Unajua kufika Singida?
Singida kwanza hewa yake ni nzito, siku nimeenda kwenye mechi nikawa nashindwa kupumua vizuri. Lakini ni mkoa mzuri kwenye upande mwingine ule wa kuku wa kienyeji.
Upande wa kuku wa kienyeji.
Singida kwa kuku wa kienyeji kuko vizuri.
Sana hivi rangi rangi mashallah.
Yaani watoto kama zai weupe. Hatari. Lakini
KMC lakini mko vizuri, mnajiandaa na ligi.
of course timu iko vizuri, inaendelea na Program za mwalimu leo timu itafanya mazoezi saa 10 na kukaribisha saa 10, masaa machache uje kuwaona vijana kina Ibrahim Mao wanavyofanya mazoezi. Lakini leo tutakuwa na program nzima ya kufanya photoshoot kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya promotion ya michezo kupitia kwa wadhamini wetu kwa maana ya Azam TV. Lakini pia baadaye tutakuwa na program ya mazoezi, tutaandaa timu sasa kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC Complex. Taarifa nzuri kwa wana Kinondoni kwamba wakija siku hiyo kuhusu maji wasiwe na shaka, waniulize mimi, wao waje kushangilia.
Uulize waje kushangilia.
Majukwaa juzi umeona uwanja ulivyokuwa umejaa, watu wanatakiwa waje wajaze full house.
Na mna mpango wa kuweka viti chukuchuku bila shaka.
Ya miaka ya mbeleni tutaweka viti na majukwaa haya unayoona tutayaongeza, itakuwa juu. Yani kuna uwanja ukiwa unajengwa afu kuna inaitwa renovation, tutafanya renovation, tuta add majukwaa juu huko, iwe kama Old Trafford ya Kinondoni.
Watu wakae juu alafu
Wanaangalia wachezaji hivi. Hatari. Kwanza bwana, nimesikia comment moja nzuri sana. Watu wanausifia uwanja wetu, wanasema ukikaa KMC Complex wachezaji unawaona karibu kabisa, ukimuita we Mao anakusikia. Oh, unasalimiwa.
uwanja upo karibu na majukwaa.
Yaani mtu una enjoy mchezaji, unamuona kabisa mchezaji huyu. Yaani kama ulikuwa una uhakika wa kuwajua wachezaji, unajua sasa huyu Luni, huyu Ladimtus Musa, huyu Pasco Musa, huyu Juma Shemvuni, na kusaidia vimo vya KMC hivyo.
Mmepanga kuutumia uwanja huu kuwa machinjio ya kila mpinzani anayekutana na KMC chukuchuku.
Machinjio la kwanza, la pili, unajua kawaida watu huwa wana breath ile oxygen ya kawaida. Yaani unavuta oxygen ya kawaida, lakini sisi tunaamini wakija hapa
Anawadanganya nini huyu?
Sema wana timu nzuri.
watavuta oxygen ya moto. Manager njoo, manager njoo.
Oksijeni ya moto hapa.
Manager njoo.
Nye ngoja kwanza. Nye
Zai, geuza kamera, geuza kamera. Hizi kasho nimekwambia ziko ngapi? Zimekuja 500?
Unaona? Meneja 500.
Zimekuja ngapi? Manager wangu hapa kapita.
Manager
Mwambie chukuchuku akaribishe uwanjani kwanza uone pichi yao.
anakaa kwenye benchi la ufundi. Lazima awe na uniform. Mimi namuongelea yeye kama staff pamoja na CEO wake.
Yeye na CEO.
Wana share. Yaani hii anayovaa Chukuchuku ndio anayovaa bosi wake CEO. Alafu nilimuona hapa amepita pita hapa, sio ameelekea wapi.
Nimuite?
Mkaribishe mwanao bana hapa uwanjani.
Unamjua Lanso? Unamjua Lanso? Unamjua Lanso?
Tilanso mmemnyima maisha mazuri kijana wa watu. Tilanso alikuwa anakuja kuungana na kina Anthony Trabitra. Tilanso alikuwa anakuja kuungana na kina Mohamed Damaro Kamara. Tilanso alikuwa anakuja kucheza na kina Victorian Adebayo.
Mwenyewe mna Kamara.
Tuna Kamara watatu. Tena hii nitoe exclusive kupitia Ayoma. Sisi tuna Kamara watatu. Tuna Mohamed Balie Kamara ambaye huyu ni goalkeeper anatokea Sierra Leone. Tuna Mohamed Damaro Kamara midfielder hii inatokea Guinea. Alafu tuna Yonta Abdullah Kamara striker.
Usomi wewe? Watangazaji wako wajui wewe.
Sikiliza wewe.
Hausomi sehemu.
Amemeza.
Sikiliza hapa.
Kwa mara ya kwanza.
Sikiliza hapa. Wewe mimi naongelea timu ya mpira.
Amemeza.
Oh, hongera kaka.
Tulia kwanza.
Ahmed alishindwa kuwataja majina ya wachezaji wake
Unajua wachezaji wako?
Nani?
bwana. Ahmed.
Alishinda kuwataja?
Anasema itabidi nichukue notes.
Sasa mimi hawa nashinda nao, naenda nao mazoezini, naenda nao kwenye mechi, nakaa nao kambini mara nyingine, nashindwaje kuwafahamu? Mimi nafahamu wachezaji wote mpaka familia zao, mpaka wanakotokea huko kwa mababu zao nawafahamu.
Acha basi.
Kwa sisi tuna Kamara watatu. Tunaye Kamara striker, tunaye Kamara kiungo katikati pale, na juzi kafunga kule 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 Mbeya. Lakini pia tunaye Kamara ambaye bado yupo kwenye injury kidogo, golikipa wetu, na huyu striker muda wowote kutoka sasa mtaanza kumuona kwa sababu ameingia kwenye timu mwishoni mwishoni hapa ata train. Kimsingi sisi tuna timu, tuache maneno maneno. Hii timu hii ndugu yangu kiangalia hii timu hii
Kwenye timu tutarudi. Swaiba wako anasema ukija mjini hutulii. Mambo mengi Masanza.
mambo yapi mengi?
Yaani ana wasiwasi simu zake sio ataporwa. Muda wote simu anaweka mfukoni rafiki yangu.
Ana simu mbili.
Unajua mimi napenda kuishi Kinondoni, nikija yani katika hii wilaya ya Kinondoni kwa sababu Halidi Chukuchuku akimaliza majukumu yake ya uafisa habari, kibarua hiki, maana yeye afisa habari ni kibarua mpaka leo hawajam verify.
Ana simu mbili. Hajakuwa verified.
Si bado kaimu? Wewe umesikia lini wamemtangaza yeye ni afisa habari kamili? Bado ni kaimu afisa habari. Kwa hiyo huyu
Nitakuwa kaimu kwa miaka 9 ijayo.
Kwa 10 unakuwa
Nitakuwa la.
kinachonifanya nakuwa na amani nikija Dar es Salaam situlii, naweza nikazunguka hata 10 za starehe usiku, ni kwa sababu Chukuchuku akimaliza majukumu yake ya kutwa nzima ambayo anaisha saa 8 mchana, saa 8 saa 9 muda wa serikali, anaenda jioni kujiandaa na mazingira ya kuwa sungusungu. Kwa hiyo akiwa sungusungu mimi natamba manispaa yote ya Kinondoni anazunguka.
kwa manispaa Kinondoni.
Nakuwa sungusungu ana vifaa. Sasa mimi nakuwa na wasiwasi gani ndugu yangu sungusungu? Ulinzi umeimarishwa usiku. Nashindwa vipi mimi kuzurura? Kwa nazurura kwa sababu nina amani. Kijana wangu anaenda kufanya majukumu yake ya jioni na ujaja na vifaa vya kazi. Leo si
Vipo kwenye begi. Vipo kwenye begi.
Alafu kwa nini akufuate hapa?
Unajua kuna kitu ambacho Zai unatakiwa ukijue. Katika majukumu yangu ya uwanja, ya usungusungu, nahakikisha na uwanja unalindwa. Unajua huwa anaweza akaja akakata kipande. Akakata kipande Kilimankundi. Akapeleka wapi? Kilimankundi. Wakafanya mambo yao, wakija hapa wapate matokeo. Kwa hiyo niko hapa kuulinda huu uwanja, kuhakikisha huyu jamaa akati hata kipande, afukui hata sehemu moja.
Mimi nikisemaga mnafikiri labda anatunga. Mmeona amethibitisha kwamba yeye ni sungusungu.
Mimi ni sungusungu.
By profession.
Analinda.
By profession.
Na uniform ninazo.
Haya, lakini tunawashukuru ndugu zetu. Hii inafanana na Kaitaba hii. Na sisi subiri basi, zote carpet.
Hii haifanani na Kaitaba.
Pitch carpet.
Usifananishe uwanja wetu na uwanja wengine wote.
Au tuseme kama Azam.
Zote ni artificial turf.
Hii ni kama nikwambia sasa ni uwanja gani, kama ni uwanja gani? Unajua uwanja unaitwa King Power. Sasa huu ni aina ya uwanja wa King Power.
Basi Kaitaba kule Kagera watakufa nyingi sana.
Kaitaba hata vipira vimeisha kabisa. Hii ni King Power.
Tunautumia huu kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya tarehe 24 kule Bukoba. Kwa hiyo mtatufaa sana ndugu zangu, mmetufaa kweli kweli, tunawashukuru.
Na mmewashukuru.
Na tunawashukuru sana. Yaani hapa mimi kwanza sio chukuchuku, bahati mbaya ndo anaharibu hii project. Lakini mimi nawapongeza sana manispaa ya Kinondoni, nawapongeza walipa kodi wa hili eneo la Kinondoni. Kodi zao zinatumika vizuri. Wanatuletea project nzuri kama hii, watu wa mpira tunawashukuru sana. Ni bahati mbaya tu chukuchuku yupo huko.
Zai, kabla hajaendelea. Kila ukipiga shot kule unamuona mzungu au ashampiga thank you.
Kocha. Eti mzungu yuko wapi?
Patrick Aussems ni kocha wa mpira.
Ila mmoja yuko hapa bana.
Yupo, Patrick Aussems yupo.
Yupo.
Alafu niwaalike kesho tutakuwa na mechi hapa ya kirafiki na Mtibwa Sugar.
Kirafiki. Bado uwanja wanaotumia.
Na mtamuona kocha Patrick Aussems. Najua mna mashaka naye.
Asanteni sana kwa kutuchangia.
Mtamkuta hapa Patrick Aussems.
Wanawachangia milioni ngapi?
Asanteni kwa kutuchangia.
Milioni ngapi wanaweka hapa?
6 million.
Milioni 6.
Yeah, tunashukuru sana. Hiyo itapunguza baadhi
Tunachangia
Changia nini?
ya matumizi ya club.
uchumi wa wana Kinondoni. Angalau na wewe hata ukiomba peni, ukiomba kamera, ukiona upate. Maana KMC bana, mimi katika timu ambazo kwanza nazipenda lakini siwezi kuja kufanya kazi ni KMC. Hasa Chukuchuku akiwa labda akiondoka. Shida ni kwamba hata ukitaka kuomba peni lazima uandike dokezo. Hilo dokezo liende kwa madiwani. Waseme bwana Chukuchuku ameomba kalamu ya shilingi 400. Wakae washauriane, tumpe tusimpe. Tunampa, wanaanza kuangalia kwenye budget. Wanaambia okay, kwenye budget sasa hapa kuna pungufu, wanampa shilingi 200 kwanza. Hii shilingi 200 ikae uitunze, baada ya wiki mbili tutakupa 200 nyingine ukanunue peni. Hayo maisha mimi siyawezi.
Anaikosea heshima manispaa. Anaikosea.
Jamani, mimi niwashukuru sana.
Asante sana.